Out! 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 Roho ya mauti, roho ya kuumwa na miguu, out kwa jina la Yesu, ondoka. Out, achia miguu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, achia miguu. Out, kwa jina la Yesu, achia miguu. Kwa jina la Yesu, achia miguu. Out, roho ya magonjwa. Out, roho ya umaskini. Out, roho ya umaskini. Out, roho ya na kazi. Toka, achia miguu na mishipa ya mifupa. Ondoka roho mchafu. Achilia hizi miguu zipone kuanzia sasa. Daniela, enda uishi, pokea kibali na nyota. You are free. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Shiro kutoka Tasia. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, na ambapo venye nilifika hapa nilisikia nimepata amani kwa roho.
Amen.
Na tutazidi kumshukuru Mungu.
Amen.
Nao ni watoto wangu hao wawili.
Shiro, mlete huyo mtoto. Ako wapi? Anafanyaje huyu? Eh? Anafanyaje? Anasumbua. Alafu hii umemwekea roho ya nyoka. Unajua maana hizi vitu, hizi makala mingi mingi, mtoto anakuwa kubadilika. Unaona hapa? Anakaa kubadilika. Huyu akaangi hata nyumbani. Unamwekea hizi vitu kwa nini? Unawekea mtoto roho. Mtoto. Karibu nikatie kitu. Usiweke mtoto hizo vitu. Anakuwa na roho nyingine ndani yake. Ouch! Pepo mchafu. Ouch! Roho mchafu. Ouch! Magonjwa na uchawi. Ouch! Urogi na roho ya kuishiwa damu. Ouch! Kila roho inayopanga kuwataka. Ouch! Kuachia na Yesu. Enda usome na uelewe shule. Uwe ukue kichwa usikuwe mkia. Ubarikiwe na uishi miaka mingi. You are free. Ouch! Kila roho chafu ya magonjwa. Ouch! Enda kuzimu kuachie. Pokea nyota na mtoto wai. Ouch! Roho ya kuumwa na kifua kila wakati. Ouch! Ikuachilie kila roho ya kifua. Ouch! Vunja kila maagano uchawi. Piga na yake kuondokee na mume wako arudi nyumbani. Pokea uhai, pokea ukombozi. Enda uishi kwa amani na mume wako. Mume wako anakuja baada ya siku 3. Anakuja akilia. Kuna kitu atakufanyia. Lakini usikuwe na wasiwasi, mimi nimefanya hiyo. Pokea kibali, pokea nyota. Enda uishi kwa amani. Watoto wako wapi? Baba yenu anakuja. Baba anakuja. Baba anakuja. Naweka roho ndani yako, baba anakuja. Sawa. Baba anakuja. Barikiwe. Bwana Yesu, watoto hawa wapone kwa jina lako Yesu. Mtoto upone na uishi. Fungua mdomo wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, watoto hawa waishi, hakuna magonjwa tena. Kifua ilipona? Enda upone. You are free. Karibu sana ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nitumie tu mdomo.
Amen.
Nashukuru kuwaona mmechangamka siku ya leo.
Amen.
Kwa majina naitwa Kevin Wanjala. Naishi tu hapa, sijakaa sana, nimehamia hapa kama hii mwezi wa 3 hivi. Sijakaa hapa sana, but huwa napita hapa nikienda kazi, huwa mnanifurahisha na mahubiri yenu. Hii ni familia yangu, huyo ni mke wangu, kuna mke na watoto wanne.
Mke wake kuja ukae naye hapo. Mke wake kuja ukae na yeye hapo.
Amen.
Nyinyi ndio watumishi katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Na Mungu awabariki, Mungu awatetee. Niliambia watu Jumapili iliyopita mtakosa kiti. Na leo karibu wengine wakose kiti. Jumapili mtakosa kiti.
Mimi nashukuru Mungu.
Amen.
Maana hii mwaka shetani ameamua na mimi, na mimi nimeamua na yeye.
Pigia Yesu makofi.
Hii mwaka shetani ameamua na mimi, na mimi nimeamua na yeye.
Amen.
Na yeye hii afaulu.
Amen.
Maana mahali nimetoka, kubala nirudishe huko.
Amen. Amen.
Siwezi kubala ache kunivunjia ndoa.
Amen.
Nimekaa tu na furaha na bibi yangu.
Amen.
Sasa ukiona mmekaa tu mzuri, mnaamka mnaenda kazi, ati mguu inauma peke yake.
Amen.
Hajaanguka, hajafanya anything.
Amen.
But hii mwaka pia imekuwa na majaribu. Mimi nafanya kazi Machakos, kampuni inaitwa Simba Cement. Na nilikuwa nimejaribia mke wangu akapata nafasi. Ile siku alipigiwa simu aende interview. Ndio ile siku mamake alikuwa anaenda chama na alianguka kwa barabara. After 3 days, ile siku alipigiwa simu aripoti kazi, ndio ile siku mamake alikufa.
Hebu simama. Njoo. Endelea tu akiwa hapa mbele.
Kwa hivyo mimi najua kuna shetani ako juu yetu ambaye anakimbizana na sisi. Shetani ambaye anakimbizana na sisi, na ndio nikasema Hata mimi ndio nilimwambia kuna kanisa inakuanga hapa, but huwa sikuwa najua kama iko hapa.
Angalia. Aha.
Juu nikizunguka hivi siioni, but nasikianga tu akihubiri hapa, nashindwanga iko wapi.
John Sina weke bana.
Nashindwanga iko wapi. Lakini nashukuru Mungu tulienda tukazika mama yake. Kwanza nilianzia ushago, nikaenda nikazika shosho, nikarudi after 2 weeks mama yake akakufa. Mama yake from nowhere akaripoti kazi, mama yake akakufa. So unaona tena yeye pia vitu zimemwanza. Eh? Kama ni kazi tunafanya mzuri, mshahara iko sawa, sio pesa ya kuhangaika, but ukiona ile maisha tunaishi, sio ile pesa tunaweza kuwa tunapata, tunaweza sema tunaweza kuishi hiyo maisha. Ningeomba tu mniombee, naye Mungu pia alete washirika wa hii kanisa, wasikuje tu kushuhudia na waende.
Amen.
Washiriki hapa watoe ushuhuda, wakanyage hapa kila siku nao walete wengine.
Amen. Amen.
Hiyo ndio kitu naweza ongea katika hii kanisa. Mungu alipanue, hata ikiwezekana tu mtu atoke from nowhere, awapee shamba from nowhere na wajengee kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Nimekaa sana karibu miaka 4-5 hivi sijaenda kanisa. But nilikuwa nimeokoka, but nashukuru Mungu maana sijapotea sana, nitarudi na nitashikilia tu Mungu.
Amen.
Sina mingi.
Amen.
Sasa si leo tukuombea hapa urudi ufanyie Mungu kazi kwa madhabahu.
Asante.
Amen.
Karibu hapo.
Amen.
Roho mchafu. Come out. Mbio. Mbio haraka. Mbio haraka si yako. Ondoka mauti. Ondoka hapa, nenda haraka, roho haraka. Mbio haraka, changiweni. Haraka mbio, ondoka haraka, waka moto, waka moto, waka moto. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Waka moto. Leo utaenda, Yesu ni moto. Leo utaenda, Yesu ni moto. Haraka, roho ya mauti ondoka ndani yake. Ondoka roho ya mauti haraka, ondoka miguu. Ondoka kwa mishipa mifupa. Out. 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 Roho ya mauti. Roho ya kuumwa na miguu. Out kwa jina la Yesu, ondoka. Out, achia mishipa ya Yesu. Kwa jina la Yesu achia miguu. Out, jina la Yesu achia miguu. Kwa jina la Yesu achia miguu. Out roho ya magonjwa. Out roho ya umaskini. Out roho ya umaskini. Out roho ya na kazi. Toka, achia miguu na mishipa ya mifupa. Ondoka roho mchafu. Achilia hizi miguu zipone kuanzia sasa. Hakuna magonjwa wala kufura. Out. Wewe mtu uliyekufa magonjwa ya miguu. Out mizimu ya nyanya. Bio. Bio haraka. Ondoka bio. Ondoka. Wewe chukua mlango uende. Wewe unaishi. Bio. Bio haraka. Wewe hangaika uende. Hangaika uende haraka bio. Hangaika uende, Yesu ni moto. Hangaika uende haraka. Hangaika uende haraka bio. Haya twende kuzimu. Twende bio haraka bio. Twende bio haraka, magonjwa maskini. Ondoka bio. Out ndani mwake bio. Enda kabisa, roho za nyoka enda. Enda hangaika uende. Hangaika. Roho ya mauti, ondoa mauti hapa ndani, ondoka roho ya mauti, pasuka jeneza, pasuka jeneza, mauti ambayo mlikuwa mmeandaa kwake, pasuka jeneza, mlioua mama yake, pasuka hiyo mauti warudie, ondoka haraka. Nachukua hii mauti kurudishia mchawi aliyeua mama yako, namrudishia mauti aliyekuwa anapanga kuua. Pasuka jeneza, pasuka mauti ende kuzimu, pasuka mauti mrudie, ondoka roho ya mauti, ondoka kwa mishipa kubwa, ondoka madhabahu maskini, ipigwe na nguvu za Yesu, toeka roho ya maskini, toeka, achilia roho ya divorce, come out, out kwa jina la Yesu, out divorce kwa jina la Yesu, out mauti kwa jina la Yesu, out magonjwa ya miguu kwa jina la Yesu, out roho ya maskini kwa jina la Yesu, out falme za giza kwa jina la Yesu, out roho ya mateso kwa jina la Yesu, out. Chomeka, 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 bahari moto, kuzimu moto, kwenye anga zenu moto, kwa madhabahu ya mganga moto, madhabahu uliozaliwa ndani ipigwe na nguvu za Yesu, kila misingi chapwe na nguvu za Yesu na ivunjike kuanzia sasa. Pumua kabisa mkienda, enda kabisa hivyo, usirudi hapa tena. Enda kabisa na magonjwa yako, enda kabisa hivyo, roho ya mauti, pumua ukienda kabisa. Tokeni mara ya kwanza, enda kabisa. Mara ya pili, enda kabisa kwa jina la Yesu. Mara ya tatu kwa jina la Yesu, ondoka mwende kwa jina la Yesu. Mara ya nne kwa jina la Yesu, enda kabisa kwa jina la Yesu. Pumua ukienda kabisa. Mara ya tano, enda kabisa kwa jina la Yesu. Mara ya sita, enda kabisa kwa jina la Yesu. Mara ya saba, out. Kila roho ikutoke kuanzia sasa na iende kuzimu. Kwa jina la Yesu nimekupa uzima kwa mishipa na mifupa zako. Kwa jina la Yesu nimekupa uhai ndani yako. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, mtoto wa Abrahamu, Bwana Yesu, nimeweka huru kwa jina lako Yesu. Bwana, pamoja na mume wake hakuna divorce, hakuna magonjwa tena, hakuna roho maskini tena ndani yao. Enda, pesa zenu zifanye kazi. Kwa jina la Yesu tunakuamini. Amuka, uende umtumikie Mungu wako. Umepona. Hizo miguu tuweke anointing oil. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila roho vunja kila roho. Out!
Magonjwa ya miguu kwa Yesu. Hauchi Yesu, achilia miguu haraka ndio. Hauchi na kwa mishipa roho yako fura miguu. Hauchi achilia hizi nyumba yako. Hauchi kila magonjwa ivunjike kwa jina la Bwana Yesu. Nenda tembea uende kazi. Umeponywa, hakuna mauti kwenu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimekuweka huru. Bwana Yesu, mafuta tumevunja kila nira zote. Wewe sio huko tena, toka huko. Umeponywa magonjwa yako. Kwa jina la Yesu, nenda umtumikie. Uje na ushuhuda Jumapili. You're free. Bwana Yesu ni mtumishi wako. Ninakupa nyota na kibali. Madhabahu maskini ikuachilie kuanzia masaa kama haya. Roho ya mauti ikuachilie, hamtazika tena kuanzia sasa. Hauchi kila roho ya mauti. Hauchi enda kuzimu kuachia roho ya mauti. Hauchi enda kuzimu mauti haraka. Hauchi roho ya maskini Yesu mwachie kwa jina Yesu. Hauchi roho ya maskini Yesu enda kuzimu, achilia mikono zake. Pokea kibali, pokea nyota. Kuanzia sasa na kuweka mafuta umtumikie Mungu. Na Mungu anakusamea dhambi na makosa. Pokea nyota, pokea kibali. Usirudi nyuma tena kuanzia sasa. Kwa Yesu mshukuru, tunakuamini. Mtumikie Yesu kwa madhabahu. Pesa yako ifanye kazi. Nimekuweka huru. Nenda urudi na ushuhuda. Amen.
Mwingine hapo kama mwingine haraka haraka tumalize.
Nawasalimu nyote, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.